NINAWI atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki kuwa hukumu, sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Hapa yupo aliye mkuu wa Yona. Malkia wa Kusini atasimama pamoja na kizazi hiki siku ya hukumu. Alikuja toka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Suleimani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleimani. NINAWI atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki kuwa hukumu, sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Hapa yupo aliye mkuu wa Yona. Malkia wa Kusini atasimama pamoja na kizazi hiki siku ya hukumu. Alikuja toka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Suleimani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleimani. Na sasa wokovu wa Mungu umlangoni mwetu, ila nyoyo zetu zimejaa mapuuza. Hatujali wokovu uloleta neema ambayo tunapata kuishi kwayo. Tumegeuka karagosi shetani, hukumu za Mungu tumetupilia mbali. Itakuwaje kwetu sisi wenye dhambi, dhabihu ya dhambi itapotoweka? Na sasa wokovu wa Mungu umlangoni mwetu, ila nyoyo zetu zimejaa mapuuza. Hatujali wokovu uloleta neema ambayo tunapata kuishi kwayo. Tumegeuka karagosi shetani, hukumu za Mungu tumetupilia mbali. Itakuwaje kwetu sisi wenye dhambi, dhabihu ya dhambi itapotoweka? Iweje tuhukumiwe na walotembelewa na aliye mdogo wake alotutembelea? Sababu tumetia nta masikioni wagumu, hatutaki sikia wasia wake. Itakuwaje Wakristo Mwenyezi Mungu akianzisha hukumu kwa nyumba ilo yake? Mteteaje wetu Yesu Kristo ataposimama toka kwa kiti chake cha neema? Msamaha itakapokwisha, itakuwaje kwetu? Iweje tuhukumiwe na walotembelewa na aliye mdogo wake alotutembelea? Sababu tumetia nta masikioni wagumu, hatutaki sikia wasia wake. Itakuwaje Wakristo Mwenyezi Mungu akianzisha hukumu kwa nyumba ilo yake? Mteteaje wetu Yesu Kristo ataposimama toka kwa kiti chake cha neema? Msamaha itakapokwisha, itakuwaje kwetu? Na sasa wokovu wa Mungu umlangoni mwetu, ila nyoyo zetu zimejaa mapuuza. Hatujali wokovu uloleta neema ambayo tunapata kuishi kwayo. Tumegeuka karagosi shetani, hukumu za Mungu tumetupilia mbali. Itakuwaje kwetu sisi wenye dhambi, dhabihu ya dhambi itapotoweka? Na sasa wokovu wa Mungu umlangoni mwetu, ila nyoyo zetu zimejaa mapuuza. Hatujali wokovu uloleta neema ambayo tunapata kuishi kwayo. Tumegeuka karagosi shetani, hukumu za Mungu tumetupilia mbali. Itakuwaje kwetu sisi wenye dhambi, dhabihu ya dhambi itapotoweka? Na sasa wokovu wa Mungu umlangoni mwetu, ila nyoyo zetu zimejaa mapuuza. Hatujali wokovu uloleta neema ambayo tunapata kuishi kwayo. Tumegeuka karagosi shetani, hukumu za Mungu tumetupilia mbali. Itakuwaje kwetu sisi wenye dhambi, dhabihu ya dhambi itapotoweka? Na sasa wokovu wa Mungu umlangoni mwetu, ila nyoyo zetu zimejaa mapuuza.
Hatujali wokovu uloleta neema ambayo tunapata kuishi kwayo. Tumejivika karagosi usheshani, hukumu za Mungu tumetupilia mbali. Itakuwaje kwetu sisi wenye dhambi, dhabihu ya dhambi itapotoweka?